E bwana, nipo na Albogast BM, remember the name, shabiki wa kutupwa kabisa wa Simba.
Sports Club mwenyewe
E bwana, Simba wamemrisha Shiboub lakini kwa majaribio. Vipi, umeipokeaje hiyo taarifa?
hawakupaswa kufanya hivyo.
Jamaa si alikiwasha au vipi?
Alikiwasha wapi?
Simba.
Simba alikiwasha Shiboub.
Au kwa
Alikuja Simba ambayo ilikuwa imeshiba, kashindwa kupata nafasi, kuwin nafasi kwa sababu ilikuwa ni issue sio kiwango. Issue ni kuwini nafasi. Sasa kama alishindwa kuwini nafasi kwenye Simba iliyokiwasha, ukija kumleta sasa hivi Simba ambayo inajitafuta, inatafuta muunganiko ili itengeneze tena kikosi bora, aje apate nafasi, maana unaendelea kupunguza ubora wa kikosi chako kwa sababu umeleta mtu ambaye alishindwa kuingia ama kuwini nafasi kwenye kikosi kilichokuwa kimewaka. Leo wakati ambao timu sasa inajijenga upya na kujitafuta, unamleta tena. Maana yake sasa kiasi chake ni cha chini kuliko vile ulivyowahi kuwa. Kwa nini?
Sio kwamba anakuwa kama mbadala, kuongeza tu upana wa timu, yani kama kuna watu wataanza labda wakina Bwalya, wakina Kanute akiwa bench, kuna mechi zikitokea za shirikisho za kurotate kikosi au anaingia kama mchezaji wa ziada, hiyo haiwezi kuwa faida kwa Simba.
Mbadala dhidi ya nani? Juu ya nani? Yeah. Kwenye eneo la kiungo mpaka leo kuna watu mbadala kadhaa. Umeelewa eh? Kwenye eneo hilo Mzamiru bado sio mtu wa first 11, bado ni mbadala kwenye kikosi. Bado una watu wawili ambao ni regular kwenye kikosi, akiwepo huyu mambo yanakwenda sawa, ambao ni Mkude akiwepo peke yake anaokoa jahazi. Kanuti akiwepo, baadhi ya mechi tuliona ile ya kombe la Azam nafikiri alicheza peke yake, si ndivyo? Uliona ni alicheza fresh, lakini pia kuna mtu kama Tadeo Lwanga anapokuwa hata akiwa peke yake pale kwenye eneo lile anakuwa sawa. Mimi nadhani wangefanyia kazi zaidi eneo la namba 10 ambayo anaweza akawapa room pale Lalibwali anaporudishwa namba 8 acheze labda na Tadeo Lwanga wawili, alafu uwe na namba 10 bora zaidi. Nadhani ndio eneo la kufanyia kazi zaidi kuliko ile eneo la chini ambalo linajaribu kutafutiwa namna namba 8, namba 6 sioni kama ana mahitaji hayo kwa Simba.
Chama, nimesoma leo gazeti la Mwananchi limeandika Chama inadaiwa yupo nchini hapa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Inaonekana dili lake la kurudi lilikuwa hatua nzuri. Chama umeongelea kuhusu namba 10, vipi Chama akirejea? Moto tawaka.
Chama no doubt ni mchezaji mzuri, lakini labda kama anarejea kwa issue ya kimkataba, ameomba yeye labda au Simba amemuomba, kama kuna maridhiano ya pande mbili, yani ile kutokuhitajiana sana kwamba kwenye dirisha la usajili umekosa sana, umeamua kumfuata Chama, pengine uvunje mkataba wake kule, ama kama tunavyosikia labda walikuwa hawajamaliziwa pesa wasilipwe ili kumrejesha Chama, sioni kama ni kitu sahihi. Ila kama Chama hayajaenda mambo yake vizuri kule alikokuwa, Simba ni nyumbani. Kama ameomba kurejea au Simba wenyewe wameona maslahi ndani yake, kama anarejea au gharama sio kubwa sana za kumrejesha, ni sawa. It's home kwa Chama Msimbazi ni jambo sawa, lakini kama wana go hard kumpata Chama, kwangu sio kitu kizuri.
Nafasi yake kwenye timu? Nafasi yake kwenye timu?
Kwenye timu nafasi yake au ipo, kwa maana ya namba 10 kama tulivyosema, nafasi yake ipo, japo kama mwalimu Pablo amejaribu kubadilika hivi, ana switch kutoka kuzoea mazoea ya kucheza katikati sana, anatumia zaidi pembeni. Sasa sijui ujio wa Chama ni kumaccommodate.
Kwa sababu Chama labda hakuwepo.
Unajua Chama timu inatakiwa kumaccommodate, si ndivyo? Ili aweze kucheza vizuri. Je, Chama
Nasema labda walihamia huko kwa sababu Chama hakuwepo. Sasa akirudi huenda mambo yatahama.
uanze program upya? Sababu uanze tena kuwaza kutocheza pembeni.
Pembeni wanakuwepo pembeni, ila wanaongeza distributor tu. Kwa sababu Bwalya ameonekana hawafungui watu wa pembeni vizuri. Sasa huenda Chama akiwepo huenda tutaona penetration. Vipi hiyo ni hiyo?
Ni sawa, yaani Chama ni dubwasha. Akija Msimbazi ni dubwasha ambalo atafiti kwa namna ambavyo kweli ni dubwasha kwenye eneo la juu.
Jamaa na maabara Chama anakwambia atafiti, yani ana uhakika.
Sio mahaba. No, nimeanza kwa kukwambia kama wana go hard kumpata Chama sio kitu kizuri, ila kama kuna maliziano ya pamoja ambayo si gharama, yes, za kawaida sana.
Yaani itokee tu amekuja kwa procedure za kawaida. Ila isionekane Simba wanamfuata, wanamtaka, wanamtaka.
Yani kwamba we need Chama, go hard, gharama za ziada, sioni kama ni jambo sahihi. Ila kama anakuja Chama, you can't ignore Chama.
Haya bana. Haya bana, huyu Albogast, lakini kwa pembeni hapa huyu ni kinara anaitwa Mariam Kitosi kutoka kwa Mamamia. Nadhani mmemuona.
Wamemuona. Saa 4 mpaka saa 6 eh?
Vitu vipo, si unaona? Kinara.